DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
Doa doa, maisha yao wametia doa. Doa doa, Asha kajitia doa. Doa doa, maisha yao wametia doa.
DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
Doa doa, maisha yao wametia doa. Doa doa, Asha kajitia doa. Doa doa, mama Asha kajitia doa.
Wa vipi wanangu? Kwa zile zile wangu. Ah, mwanangu noma mwanangu sasa hapa mtaani mwanangu. Yaani noma, yani noma vibaya ninavyokuambia. Utapeli umeingia mtaa sio poa. Ya, kuna dada kaibiwa mwanangu hapo nyuma sio mchezo, analia vibaya ninavyokuambia yani. Unajua yani analia vibaya nikachanganyikiwa, sio kaibiwa sio anasema sio kaibiwa hela kodi sio na namna gani afu atakopewa sio muda mrefu ninavyokuambia. Na baba fulani anasema yani vipande hivi sio fahamu yani mtaa sasa hivi yani tuwe makini sana wanangu mtaa yani. Yaani sio mchezo yani uko yani sasa hivi utapeli uko nje nje yani uko wazi wazi. Dada anagaragara mwanangu haelewi anaingilia hapa anatokea wapi afu wewe ndio katakupewa sasa hivi yani hela kodi namna gani sio shilingi ngapi? Mahela oh noma ninavyokuambia mwanangu yani aibu.
Ya, sikilizeni.
Mm.
Mnakumbuka ile issue niliwaambia nimeibiwa pikipiki?
Eh.
Bro, linaambia mimi nimetengeneza mchongo, sitengeneza mchongo. Au jamaa na vidale wako wawili.
Wana fidali wako wawili.
Hao ndio walichukua pikipiki ile bro.
Eh.
Yaani unaambia mimi nimetengeneza mchongo, hamna mchongo. Au jamaa wapo wanangu.
Kabisa.
Ah.
Hem, ngoja kwanza. Udemu ipoje?
Demu wetu waiti hivi anasema anaitwa Amina yuko mtaa nyuma hapo kwa mzee naniliu. Kuna nyumba fulani hapa ukipita hapo nyumba ya kichochoro nyumba ya kwanza nyumba ya pili.
Amina.
Mm. Eh, white white hivi.
Unajua udemu mimi namjua. Udemu ni mshikaji wangu fulani hivi na jana jana ametoka kuchukua hela ya kodi.
Unamjua? Mm. Mm. Basi nakwambia nimemkuta analia vibaya ninavyokuambia analalamika sio mchezo ninavyokuambia. Yaani kaibiwa katapeliwa.
Kwa hiyo hawa watu ni wapo eh?
Au wapo ndio uniibia mimi pikipiki. Mimi nilivyokuambia unaniambia huu mchongo, mchongo sio mchongo. Au jamaa wako wawili. Mimi wananibia getini. Umeelewa? Huyu nimempeleka pale anapiga mswaki tumemkuta. Wamenipa 10,000 tena mimi.
Mm.
Kaombe chanjo ametembea na chuma. Mimi nakwambia unasema nimetengeneza mchongo. Sio mchongo, watu wapo. Yaani sasa tuwe makini tu. Oh.
Sikiliza mdogo wangu. Hilo swala lishafika kwangu, niachie mimi. Tawakamata tu. Tawakamata tu. Yaani wasiombe wapite kwenye mkono wangu. Wameisha.
Tuwe makini sasa hivi jamani ndugu zangu. Yaani chombo hizo mwe
Hilo limeisha.
Kabisa.
Hilo
makini.
Yaani kabisa mwanangu, yani amini oa.
limeisha. Oya, kweni na amani, hilo limeisha.
Kabisa.
Tutalifanyia kazi.
Ulifanyie kazi hilo bro.
Kabisa kabisa.
Hilo limeisha. Kweni na amani wanangu.
Baridi.
Nyinyi pigeni kazi.
Sawa.
Sio lolote.
Kabisa kabisa mwanangu. Ah.
Ila wewe, mimi na wewe mpango wetu bado uko pale pale kaka.
Nimekuwa hao tena bro.
Mpango haujafa, uko pale pale, langu lazima unilipe.
Yaani bro, story umesikia hapa hapa bro, bado hayaishi.
Ah, hiyo mimi hainihusu. Yaani hela lazima unilipe. Nipo hapa.
Ya bro, una hata moyo binadamu.
Ningekufa kama ningekuwa sina moyo.
Kwa wanangu we. Ah, snitch huyo mtu. Nasikia mambo yote hapa naangamia.
Wewe lazima unilipe. Milioni 3.
DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
Doa doa, maisha yao wametia doa. Doa doa, Asha kajitia doa. Doa doa, mama Asha kajitia doa. Mama Asha kakimbia mikopo mtaani amejitia doa. Kamuacha mwanaye mtaani amekuwa malaya. Anadanga danga hakuna asiyemjua. Toto kajitia doa, mama anajutia. Mama Asha ndo sababu familia kaitia doa. Anapokaa anadaiwa kodi, mwenye nyumba kamcharukia. Yani sifa mbaya mtaani amejitia doa. Doa doa.
Yaani bora wewe nimekuona hapa hapa kabla sijafika nyumbani kwako.
Shoga yangu, elewa wakunifanyia hivyo
Shoga yangu huyo nimekufanyia nini? Kwanza hili jua hapa naona linazidi kunivuruga. Twende pale kivulini ukaniambie.
kulikoni tena?
Twende pale kivulini pale. Wewe ni wa kunifanyia mimi haya kweli? Hey, yaani sitaki kuamini. Sitaki kuamini kabisa.
Wewe sio kunifanyia mimi hivyo. Unaelewa kila kitu. Kila kitu kinachoendelea dada unakijua.
Msubiri kwanza. Yaani sielewi kwanza unaongelea kuhusu nini?
Usizidi kunipandisha hasira zangu. Unajua unanivuruga.
Shoga yangu mimi na wewe leo.
Mimi na wewe kitu gani? Kama ulikopo unayajua hayo kuanzia mwanzo kwamba mimi na wewe. Haya, kwa nini hukuniambia ukweli?
Nayajua nini udugu wangu? Nayajua nini?
Siku ile pale ukaniita ukavulagiza vulagiza, mimi nakataka kuongea pale ukamzuga ukamzuga, ukajidai kama huelewi chochote wala hujui chochote, mwanamke mbaya wewe. Sijakutegemea, umeniangusha, umenifelisha.
Mimi hata sielewi kwanza unaongelea. Hebu ingia kwenye mstari nikuelewe, maana mara sijui. Shida ni nini labda? Yaani shida ni nini mpaka tunagombana?
Unavyoniona hapa, mimi nimetoka kwa Amina. Kaniambia unaelewa kila kitu kuhusu Jonibo na Asha. Unabisha?
Jonibo na Asha wamefanyaje?
Hujui?
Ha, wamefanyaje?
Bado unanikataa.
Jonibo na Asha wamefanyaje?
Wana mahusiano.
Ah!
Umeona shida yako?
Ah. Abadani aslani. Narudia hivi, sijui, sijasikia wala sijaona. Huyo huyo alokuambia ndo ukamwambia haya maneno, mimi naye tuliongea wapi? Au nilimuona wapi Jonibo na Amina, sijui na Asha wakati wanagombana? Kwani hivi kweli waone kama utaendelea kunichunganisha mimi na wewe?
Hey, kwa kweli kuchelewa kufa kuona mengi.
Amina atanitambua. Haya, kafanyaje Jonibo na Asha? Maana Jonibo na Asha, Jonibo unanipandishia mara nudu.
Amina kaniambia Jonibo na Asha na mahusiano na wewe unaelewa kila kitu. Na mimi hapa unavyoniona nikijaribu kuwaza na kufikiria, nikuunganisha na zile doti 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 zile zinazoendelea, naona doa lote linaniangukia. Yaani naliona tena doa yani lenye mchoro. Sijui nikwambia lenye mchoro unanielewa? Naliona doa kubwa katikati hapa. Sababu kuna mambo yanaendelea yanaendelea, ndio maana siku ile kwanza wewe picha ilinaanza siku ile ukazingua zingua nikayaacha. Nikija kumfikiria bwana yule Jonibo siku ile alirudi nyumbani ana doa, ana kidoti cha damu, doa kubwa inaonekana. Namuuliza, anajaribu na yeye kunikwepesha. Hapa kuna bonge la doa naliona kwa macho yangu. Leo tena na wewe hutaki kuuthibitisha ukweli. Nikuelewe nini? Nimetoka wapi mimi na wewe? Tumefanya mangapi? Mazuri na mabaya. Hili hapa ndo ukaona wewe ulifiche, uliweke ndani ya moyo wako. Kwangu mimi kweli?
Ngoja sikiliza. Sitaki kuongea sana kwa sababu naona mzigo wote ushaniangukia. Na mzigo huu umeniangukia tu kwa sababu mimi na wewe ni mashoga. Kwa hiyo kila mtu anahisi kwamba ili jambo mimi nalijua, labda nimekataa kukwambia. Naomba unisikilize vizuri. Kama utanielewa, naomba unielewe. Kama undugu wetu utaishia hapa, basi undugu wetu uishie hapa.
Na hicho ndio ninachotaka kusikia kutoka kwako. Kuanzia sasa nifungukie ukweli, nijue. Nishachoka kuchanganywa.
Wewe umesema ushaambiwa na Amina.
Nataka ukweli niuthibitishe kutoka kwako.
Hivi ukweli unaupata kwangu, ukweli unaupata kwa mtu wako, mme wako, yule kibenteni wako, ukweli kwangu mimi?
Na upate. Taupata. Naomba unithibitishie. Bado hujaniambia kitu kinachoendelea.
Okay.
Niambie ni ukweli sio ukweli.
Sikiliza nikwambie, siwezi kuthibitisha kwamba ni ukweli na nakwambia ninachokijua. Mimi aloniambia kaniambia Amina huyo huyo. Lakini kwamba nimethibitisha kwa macho yangu mimi sijawahi kuthibitisha. Aliyeniambia ni Amina. Hata tukimleta hapa sasa hivi tumuulize. Amina mimi kanifuata. Akaniambia kabisa, shoga yangu mimi kuna kitu nimekipata. Na hata swala la kome kaniambia yeye. Unaona? Kwa hiyo kaniambia kabisa kwamba amepigana nani? Jonibo, kamshuhudia Jonibo kwa macho yake. Sasa sana ndugu wangu, kama mambo ya kulia mimi nisihadisie. Kaniambia kapita barabarani, alikuwa anapita kwenye shughuli zake, kakutana Jonibo anapigana yeye na Asha. Mpaka watu wameamulia ugomvi, wameshindwa kuamulia. Asha sijui ndo anasema kapigwa ngeo huku usoni, sijui wapi, yeye ndo alivyoniambia. Na mwingine ambaye anajua, mtafute Pompa. Sasa Pompa ndo atakupa ukweli wa story. Mimi nimehadisiwa na Amina, sijui chochote. Amesema Pompa alikuwepo na Pompa alikuwa sijui na rafiki yake gani ndo aliamua ule ugomvi. Na ni kweli ni Asha kapigana na Jonibo. Sasa wewe uliniambia aliiba simu, sijui na hela. Inawezekana labda ndo alikuwa anapigana kwa swala hiyo, ile swala la mahusiano mimi sijui shoga yangu. Ndio maana mimi nimeshindwa kusema kwa sababu sina uhakika. Sasa nashangaa unanivisha ngozi ambayo nimeambiwa Pompa alikuwepo na ndo ameamua ugomvi, kamchukua mdogo wake wameondoka naye.
Kwa hiyo Pompa huyu kaka yake.
Sasa mimi nimetokea wapi wakati mimi nimehadisiwa?
Unakuja kunipanikisha juu, oh, sijui mara nini nini. Vitu vingine vya kusikiliza vinachonganisha.
Sawa. Haina shida.
Sasa wewe sikiliza, sikiliza mimi nikwambie. Mimi najua unampenda yule kaka na maneno yanayoongelewa ushoga wangu, maneno ni mengi kama hivyo ulivyoyasikia. Sisi tusije tukagombana na wewe bado ukagombana na mme wako, sawa? Mme wako mimi najua unampenda. Wewe usichukulie hasira, sijui mkaenda kugombana wala nini. Kaa chunguza kwanza. Na uchunguzi mzuri, nenda kamtafute Pompa. Huwezi kumtafuta Pompa, fuatilia nyendo zake polepole, akitoka jaribu mnyemelee, toka naye hivi na hivi. Hii kitu sio ya kwenda haraka haraka, unaweza kuta watu wamezusha tu.
Doa doa, maisha yao wametia doa.
Asha, ina maana unioni eh? Sasa maana yake kitu gani?
Hamna.
Hamna eh? Na kwanza afadhali nimekutana na wewe hapa. Alafu mbona kama una wasiwasi mwingi kulikoni?
Hamna kitu.
Asha, naomba uniambie. Tena uniambie ukweli. La sivyo mdogo wangu leo nakugawanyisha vipande. Sijui unanielewa? Nimesema nini? Nakugawanyisha vipande. Niambie, wewe na Jonibo kuna nini hapa kati yenu?
Mimi na Jonibo mbona tuna kitu chochote.
Asha?
Kweli?
Hey. Asha, usinipandishe majini yangu, nitakufanya kitu cha ajabu. Alafu sasa usichokijua kuhusu mimi, nitakubaruza, nitakuumiza, halafu hapa kote hakuna mtu asiyonifahamu mimi. Unataka kujua undani wangu? Nitakuumiza na hakuna mtu wa kunifanya kitu chochote. Nauliza kwa mara ya mwisho, wewe na Jonibo kuna kitu gani kinaendelea? Nijibu.
Mimi na Jonibo hatuna kitu chochote kinacho.
Mbona unaniletea ujinga? Nimesema hivi, niambie ukweli. Yaani la sivyo na kugawanyisha hapa sasa hivi. Sema ukweli.
Nakwambia basi niachie, nakwambia.
Sikuachii mpaka useme.
Nakwambia niachie, nakwambia kweli tena.
Nimekwambia niambie. Nimekubana mdomo? Ongea.
Niachie nakwambia.
Ongea na kusikiliza binti.
Mi Jonibo mimi yule pale shemeji yangu.
Shemeji yako? Hey, Jonibo shemeji yako unajaribu kunidanganya, si ndio?
Kweli mimi shemeji yangu, mimi sikudanganyi kweli tena. Shemeji yangu mimi yule.
Shemeji yako akupige? Na alama bado unayo. Hii hapo kwenye jicho amekupiga Jonibo.
Ngoja nikwambie, yeye pa alama mimi ndio kweli. Hajanipiga Jonibo. Alinikuta mimi siku ile nilikuwa nagombana na rafiki yangu. Sasa akanitetea. Kama kuna mtu kuja kukwambia mimi hapa nimegombana naye, hapana, mimi sijagombana naye. Na mimi sina chochote na Ujei.
Sawa, ila kuwa makini sana. Haya, na unaenda wapi na hilo begi?
Endapo kwa rafiki yangu enda kufua na koti moja imekatika.
Asha, Asha wewe mjenje mjenje sana. Usije kawa unatoroka kama alivyotoroka mama yako.
Amna, nenda hapo kwa rafiki yangu kweli, si koti moja imekatika naenda kufua.
Haya. Ila uwe makini mdogo wangu. Kaa mbali na Jonibo. Takuja nikufanye kitu hakuna. Unaweza kwenda. Mtoto mdogo lakini mambo yake.
Ni mwaka sasa unakata mpenzi wangu, toka mimi na wewe tutengane. Nimekuwa nikiishi maisha kama njiwa. Maisha yangu mpaka sasa hivi hayaeleweki mume wangu. Sijui kwa nini nilidiriki kuwasikiliza wazazi wangu, ila nahisi yote ilikuwa ni upendo tu wa familia yangu. Nimevumilia, nimeshindwa. Nahitaji kurudi kwako, naomba unipokee. Sitamani maisha ninayoishi kwa sasa.
Haeleweki, haeleweki kabisa. Moyo wangu unavuja damu. Kaa ukijua muda wote nakufuata popote ulipo. I'm still love you baby. I love you. Ndiyo, haya maisha siyo yangu, japo ninayaforce. Maisha yangu yako alipo mume wangu. Yes.
Ndugu yangu, nitakupigia ndugu yangu, nipo kidogo, kuna mishe naifanya. Ngoja kidogo, kuna mishe naifanya hapa, nitakupigia. Haya.
Baby, na wewe na hizo simu zako sasa.
Huko vijana tu simu. Unajua tena. Niambie mpenzi wangu.
Poa vipi? Maji haya.
Tokea muda ule.
Umeanza gubu. Una gubu wewe? Sasa ndo unakunywa maji na kofia yako hivi kama vile sio kitu gani nini sasa?
Eti. Ndo umekata kiu.
Nimeleta hayo maji kwa ajili yako baby, sio kwa ajili yangu, ndio maana nimeyaonja, sijakuwekea chochote. Niambie handsome wangu.
Mimi nipo nimejaa tu.
Mazingira ya huku na ya kule vipi? Umeaonaje?
Kweli mazingira huku ni mazuri sana.
Kweli eh?
Kama unavyoona mpenzi wangu wewe safi. Nafasi kubwa. Yaani tunaruka sarakasi tu kwenye makochi. Ile nyumba ya kule sasa wewe waachie mbuzi. Unajua mtaani kuna mbuzi ambao wanazurura wana makazi.
Acha basi. Ushaanza kuwaita wenzako mbuzi. Sema ile nyumba nilikuwa sijakwambia. Kuna dada mmoja nimemkabidhi. Nimwambia aishi pale miezi kadhaa, kama ataendelea yani kadri atakavyozidi kukaa pale nitakubaliana naye. Ehe.
Bure bure tu.
Hapana, yani alipata matatizo kidogo, si unajua changamoto za maisha.
Sasa naye mpenzi wangu napenda kumsaidia kila mtu bwana.
Umeanza sasa. Ninamsaidia miezi hii, mwezi wa 3 anaanza kunilipa kama kawaida.
Wewe kuwa na moyo wako mzuri. Ndio maana Mungu anakupenda.
Baby. Hivi mtoto wako wa kipindi kile sasa hivi atakuwa na umri gani hivi?
Doa doa.
Enzi za ujana ujana, marika marika fulani vile.
Lazizi bwana. Mtoto nimpatie wapi? Mimi sina mtoto bwana.
Hata wakusingiziwa.
Hapa tupo, nataka mimi nitafute mtoto kwako. Nataka nitoe na wewe au utaki baby? Niambie utaki?
We, mimi sitaki. Mimi niko tayari. Hata sasa hivi. Kwa hiyo hata usiwaze.
Basi sawa.
Ondoa shaka katika hilo.
Shaka naondoa. Lakini usisikilize sana watu. Unajua kuwasikiliza watu wanatugombanisha sisi. Mwisho wa siku tunakuwa hata mahusiano yetu yanakuwa sio mazuri. Unajua hata mashoga zako kukaa nao chini kuambia jinsi mimi nilivyo, unakosea. Sio unamwambia kila mtu utamu wako.
Mimi nina mashoga wangapi? Alafu mimi sio mbea mbea, mimi niko busy na mambo yangu kama unavyonijua. Shoga yangu ni huyu mmoja mjini, na yule habari zangu zikifika kwake ndo kwake tu, hazitoki, isipokuwa wewe ndo unajichanganya sana, mara huku mara kule mara hivi, yani unajichanganya. Kwa hiyo mimi ninapopata taarifa yoyote kukuhusu, kiukweli inaniumiza. Hivi unajua mimi nakupenda sana kipenzi.
Hilo nalijua.
Yaani nakupenda, nakupenda, nakupenda kuliko hata neno lenyewe kupenda. Lakini ninapokuwa nasikia chochote kukuhusu, ai, sasa hujui tu jinsi gani mimi ninavyoumia.
Lakini si umeamini hamna tofauti yoyote wala hamna shida yoyote kwa shughuli yote iliyotokea, si ndio?
Mimi nakuamini mpenzi wangu. Mimi nakuamini mno. Wewe ndio kipenzi changu.
Nakuamini sana Tamima.
Kweli? Basi sawa.
Ndio maana sitaki kukuacha.
Sasa ngoja mimi niende nikakuandalia chakula.
Unaandalia nini? Maana nimesikia ndani huko.
Nataka niende nikakuandalia andalie tu kimsosi fulani vya amazing. Si unajua mambo yangu. Kwa hiyo kaa hapa kwa kutulia. Maji ndo hayo. Tuliza tuliza moyo, mimi nakuja.
Na nina usingizi mchana huu lakini nataka nile kwanza ndo nile. Nasubiria umalize kupika.
Doa doa, maisha yao wametia doa.